Hakuna kitu kitamu kama wewe na mpenzi wako kuoga pamoja. Kwanza iwe mumemaliza kuvumbulana, alafu mumekwenda kuoga pamoja. Kwa sababu unajua kitu kama kuoga pamoja kinawafanya nyinyi kama wapenzi, ile bond yenu, connection inazidi. Coco FM, hello.
Nakwambia raha iliyoje hiyo kuanzia yaani muoge pamoja, bao la kwanza lianzie huko huko.
Sasa hapo itakuwa si hata kwenye bao la kwanza, labda mshamalizana kwenye bao la kwanza, mumekwenda kuoga, bao la pili linafikia huko huko.
Mimi kwanza huwa nasikia raha sana sababu nikianzia huko bao la kwanza.
Huko huko kwenye labda umetoka kibaruani, umetoka kazini, badala ya kwenda peke yako kuoga unakoga na mpenzi wako, alafu mumo kwa mumo sasa nginja nginja.
Alafu huo ndo
Hey.
haya, nipe nikupe, songa nisonge,
Kuna raha yake mwana, kuna raha yake kuoga na mpenzi wako.
nakwambia ni tamu kwenda mbele.
Wallahi, unajua raha zingine sisi binadamu ndo tunajinyima, na hii dunia iko very free. Unaambiwa raha jipe mwenyewe. Wewe unadhani raha kama hizo nani atakuja kukupatia kama siwe mwenyewe kuzitafuta, kama siwe mwenyewe kuzibuni?
Na unaona kwanza kuna wengine yani wanaweza kuwa na bahati ya kufanya vitu kama hivi wakiwa katika mahusiano, alafu wakija wakifika wakiwa wanandoa sasa wanaviacha. Ndio maana utapata mwanaume anapata wa kwenda naye kule nje, akioga naye kule anatulizwa vizuri, wewe unabaki hapo tu ukikataa kwenda na mwenzio.
Yeah. Na mwanamume kama huyo akifanyiwa mambo kama haya anayaona mageni, anaona mapya, kwa sababu mpenzi aliye naye hajamfanyia. Na ni kumbe ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinamata ndani ya mapenzi.
Sasa wewe endelea kuwa na haya mwenzie, ukifika kule basi ukipewa kule napewa wewe, yani nalishwa tena mzima mzima.
Haya, kwenye mapenzi mnavuana nguo kama kabeji, alafu unasema unaona haya, basi haya
Ah, hadi ho.
tadihoa ati unaona haya. Haya, mwanamume anakujua vile, na unamwonea haya huyo mwanamume ambaye anakujua zaidi ya vile mzazi wako anakujua. Haya, sasa wewe ona haya, akitoka nje ataonyeshwa yale, na akishajua kwamba ala, kumbe huwa ni hivi, I say mtaanza kuitana wabaya, mtaanza kupeana lawama. Oh, mwanamke ni adui ya mwanamke mwenzake. Oh, mwanamume sijui ana michepuko. Hapana, mwanamume pia yeye ni binadamu, ana hisia na anataka kufanyiwa kile kitu ambacho atakisikia ni raha kwenye maisha. Hiyo siku tu mume wako ametoka kazini mwenyewe amekuja, unamuogesha ama mnaoga pamoja, alafu basi iwe mnatumia shawa labda, yeye mwanamume asimame, alafu wewe mwanamke umpatie maungo, yale maji yaanze kuwa utatulia. Coco FM, hello. Hello.
Mash
Naam.
ambo
Poa sana.
naongea na Hamisa hapa kutoka Takaungu. Hilo jambo halinafanyika ukweli hilo, kwa sababu wengi sana hawataki waoge na mabwana zao, sijui kwa sababu gani.
Hello.
Nakusikia nakwambia, wengi sana hawataki kuoga na mabwana zao.
Naam.
Sasa watu kama hao huwa wanaona nini mpaka hawataki kuoga na mabwana zao?
Hata sijui we hutaki kuoga na bwanako ama mume wako. Unataka mume wako aoge na nani? Ama kwa nini we unaogopa kwenda kuoga na mwanamume wako?
Sasa wape mafunzo ya kuelimisha kama ambao unayatoa kila siku.
Sitachoka mimi, yaani lazima tu anisikie japo kimya kimya. Wewe unajua raha ya kuoga, yaani kama mnatumia shawa vile, wewe umesimama, alafu mwanamume naye amesimama nyuma yako, alafu mwanamume naye si kwamba ati mikono yake ameyasimamisha tu hivi, Anakupaka sabuni kwenye maziwa mwenyewe, anashuka kwenye tumbo pale. Na wewe unamsugua mapaja. Wakati nyote itakuwa mumesimama, maji tu ndio yanamwagikia miili yenu. Wallahi hakuna kitu kitamu, hakuna kitu kizuri kama kuoga pamoja. Asikwambie mtu. Na yeyote ambaye hataki kuoga na mpenzi wake, mchawi huyo. Unafanya masiara kusuguliwa, alafu mwanamke unafaa kujibebisha. Wewe unajua kwa nini mwanamume anachanganyikiwa akipata hawara ama akipata mchepuko? Kwa sababu mchepuko anajibebisha hatari. Sio wewe tena mwanamke, mwanamume amekwambia ama umemwambia mwanamume wako nibebee haya maji, akisahau kidogo, wewe tena unajitipa maplastiki ya maji unayapandisha kwenye ghorofa mpaka ya 4. Mume wako ameketi sebuleni pale anacheza na simu, unataka kufungua labda geleni, unataka kufungua plastiki, unataka kubebewa ndoo, unataka kumuonyesha wewe ni mke kamili, unafanya kazi za kiume wakati yeye ameketi pale. Wewe unadhani kuna mwanamume atapenda hivyo? Muda mwingine hata kama unaweza kuvunja biskuti, muonyeshe huwezi. Jibebishe mtoto wa kike. Huwezi hata kuvunja hiyo biskuti, akuvunjie wewe. Saa zingine hata kijiko kwenye kula, kutoka tu kwenye sahani ya chakula mpaka kinywani, huwezi mpaka akusaidie yeye. Wanataka hivyo, lakini sio wewe mwanamke tena wewe unajua kwa nini hawara ana take advantage? Hawara huko nje, kina Amina Manyonyo, michepuko huko nje, hawawezi hata kufanya nini, wanangojea mume wako wewe ambao unamuonyesha wewe jike shupa. Tumeelewana? Ukipata nafasi ya kudeka deka. Muda mwingine unaweza kabisa kuoga peke yako, lakini muonyeshe mpenzi wako, mimi siwezi kuoga peke yangu. Ama umwambie kama hutaki akuogeshe, mwambie mimi naogopa dudu kule chooni, kuna kombo mwiko na mimi naogopa kombo mwiko, naogopa mende. Aende tu akakusubiri, alafu uniambie atasubiri famasiara nini?
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.
Karibuni tena. Karibuni tena katika channel. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni. Tunatoka mahangaiko huko tunakotoka. Unaona tunatembea polepole. Kwanza kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Kwa wale ambao ni wageni hamnijui, karibuni sana. Channel yangu kwanza ni ya mapenzi, relationship, uhusiano, ndoa. Ha? Wale wakina fiance wanataka kutaka kuolewa, karibuni. Usafi kwangu ni first priority kwa mpenzi wako, kwako we mwenyewe. Nyumbani, makaazi, mahali ulipo, ni first priority. Tunaongelelea mwanamke mtamu na mwanamke na sifa zake, mwanamke mwenye anaweza kupagawisha mwanaume, mwanamke anaweza kufanya mwanaume asiende mbali na sifa zao. Na huyu mwanamke anafaa akuweje, ama huyu mwanamke akoje? Na huwezi mjua rahisi. Kwanza, huyu mwanamke ni mtu amejipatia heshima zake, ni mtu amejiweka kipaumbele yeye mwenyewe kabla wewe hujampenda, na ni mtu huyu mwanamke ambao Akiweka mapenzi yake kwako, amekuwekea mapenzi yako kwako kabla hujamuingia. Lakini tukishafika kule ukeni, mwanamke ambaye anaweza kufanya mwanamme apagawe ama akuwe haezi msahau. Sababu hizi ni kusema gani? Ni ile unaona pengine mwanaume aliacha mtu fulani na haezi kustahamili yule mwingine, bali akili yake inamtamani huyu, hata kama yeye hamtaki. Mwanamke hamtaki huyo mwanamume, lakini mwanaume bado anamuinsist, anamtaka. Sababu ni gani? Huyu mwanamke kwanza, uke wake huo uko na maji. Ni mwanamke amejistahamili, hajiekangi stress nyingi katika akili yake. Ni mwanamke mwenye ambaye hananga wasiwasi, bugdha na matatizo ya roho, kwa sababu ukiona mwanamke ako na stress nyingi, uke wake huo umekauka all the time. Lakini ikiwa mwanamke ako sawa, hana shida, hasumbuki, hateseki, yani anajiweka maisha yake sawa katikati, huyu mwanamke huwa ana uke mtamu. Pili, ni mwanamke mwenye ako na uke ambao uko na nyama upande wa juu, chini na upande huu mwingine, na kwa mashavu ako na nyama ukeni. Huyu mwanamke ni mtamu. Kwa wale wanaume ambao hamjui, onja mmoja, kwa sababu alafu iwe anapenda kunyoa. Usiwahi kwenda kukutana na mwanamke mwenye hapendi kunyoa. Huyo mwanamke hawezi kuwa na ute, hawezi kuwa na nyute kule chini, kwa sababu.